Yes, hujambo mtazamaji wa JAhctive TV na karibu tena katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani kwako ambaye ndo kwa mara kwa kwanza kabisa unaitembelea channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwa kusubscribe channel hii, lakini kama ndo mara kwa kwanza kabisa unaiona channel hii, basi gusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kuwa mwanafamilia na kuwa miongoni mwa wale ambao wataendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel ya JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi bana, sakata la Fiston Kalala Mayele bado linaendelea kufurukuta baada ya kuweza kushuhudia kile ambacho kiliibuka hapo jana na kuzua sintofahamu katika mitandao ya kijamii kwa kile ambacho yeye mwenyewe alikiri ya kwamba ni mashabiki wa Young Africans na Watanzania kumwandama na kumfuatilia maisha yake, akisema watu waache kufanya hivyo mara moja kwa sababu yeye sio Mtanzania na hataki mtu yeyote kumfuatilia kwa sababu yeye anaamini kabisa anatafuta hela kwa ajili ya maisha yake na familia yake. Basi kitendo cha yeye kuondoka Young Africans kisimfanye yeye kutafsiriwa kama ni mtu ambaye hana maana yoyote, ama ndicho ambacho kilipelekea yeye kiwango chake kiweze kushuka pale Pyramids ambako kwa sasa anachezea timu hiyo kule nchini Misri. Mayele hapo jana posti yake ambayo ilizua sintofahamu na ikafanya mashambulizi yazidi kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii ni posti ambayo aliposti akiwa bench akiwa amevalia jezi ya timu yake ya taifa ya Kongo, na akaandika caption ikieleza ya kwamba chuki ya nini, mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania ni nini? Hicho ndicho alikiandika Mayele hapo jana. Lakini baada ya hiyo tuliona sasa watu wakimjia juu, kila mmoja akizungumza lake kuhusiana na kumshauri na hapa na pale. Lakini pia tuliona Fiston Kalala Mayele aliweza kumjibu Haji Manara kwa kile ambacho aliweza kumwandikia, sababu Manara alikuja akacomment katika posti ya Mayele akimwambia my brother please futa hii sio nzuri, na Mayele akaja akacomment akasema, Manara naacha sababu napokea message na viongozi tena sio vizuri. Mimi nilikuja kutafuta kazi Tanzania kama mtu ambaye ama kama mtu yeyote ambaye anaenda kutafuta. Anasema lakini nimechoka mpaka nimeposti juu ya Bugatti, na mimi ni binadamu, siwezi kuishi mnafiki. Mwache maisha yangu nitafute pesa, nimechoka na majini wallahi. Na hicho ndicho alimjibu Manara yeye Fiston Mayele, na baadaye kaandika ya kwamba atazungumza na waandishi wa habari kupitia Instagram ama atakuwa live katika Instagram account yake jioni, basi kuweza kuzungumza mengi. Sasa jioni ilisubiriwa ya kwamba Fiston Mayele atakuwa live, lakini hatimaye haikuonekana ile live ambayo alisema atakwenda. Sasa baada ya kimya kirefu, kila mmoja akisema vipi, Mayele alisema atazungumza, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Amejitokeza tena hii leo hewani ama mtandaoni na akaweza kuandika ambacho kinaonekana ni masikitiko makubwa. Pengine hii sasa watu wengi wasiweze kuamini kile ambacho Mayele amekizungumza, na sakata la kwake kilifananisha kama sakata la Feisal Salum Feitoto ambalo aliweza kukutana nalo kipindi yuko Young Africans. Niko na ujumbe wa Fiston Mayele ukiwa ni waraka mkubwa kweli kweli, na hapa nataka pengine nikusomee hatua kwa hatua uone kile ambacho Fiston Mayele amekizungumza juu ya kitisho ambacho anakipata akikiri kutoka kwa viongozi wa Young Africans na mashabiki wa timu hiyo, huku akiwasifu mashabiki wa klabu ya Simba, akimsifu na kumshukuru vilivyo Ahmed Ally, akisema na roho nzuri na vile ambavyo anaendelea kumpambania, anaamini atashinda katika hii vita. Mayele anaandika, mashabiki wa Yanga wananilaumu kwamba nimeshuka kiwango, wakati hawajui kuwa mimi natumiwa majini na viongozi wao ambao hawakupenda niondoke. Tangu niondoke Tanzania nimekuwa nikipata mashambulizi mengi sana mpaka nashindwa kuishi kwa amani. Maisha yangu huku Misri yamekuwa magumu sana. Nilitamani niendelee kunyamaza, lakini nimezidiwa, acha niseme. Bugatti ananituliza, lakini hajui kwa nini nimezungumza. Nikicheka sana watu wanajua mimi ni mzima, lakini nina hali mbaya Misri. Hello. Wakati mwingine nikijiandaa na mechi naona miguu yangu inapata ganzi, nashindwa kucheza vizuri. Kocha na wachezaji wenzangu hawanielewi. Ila nilivyokuwa Yanga, mbona haikuwa hivyo? Nimevumilia majini mpaka nimechoka, acha niseme. Hata kwenda live nimekatazwa Baada ya kutumiwa vitisho vingi kwamba litanikuta jambo baya ambalo halijawahi kunipata kwenye maisha yangu. Naogopa nisiongezewe majini nikavunjika miguu nikashindwa kucheza milele. Naomba Yanga waniachilie, na mimi pia natafuta hela kama wao wanavyotafuta hela. Natafutia familia yangu kama wao wanavyotafutia familia yao. Wakinishikilia mimi, watoto wangu watakula wapi? Watakula nini? Ndugu zangu wananitegemea na mimi umri unaenda, natakiwa niwasaidie kama bado naweza kupambana. Mbona wachezaji wenzangu wa Yanga naishi nao vizuri tu, tunaombeana mema. Kwa nini viongozi na mashabiki hawataki mimi nifanikiwe? Kwa nini wanitumie majini mimi? Inaniumiza mno. Kuna kiongozi mmoja wa Yanga ambaye ndo chanzo cha matatizo yangu. Nafikiri kila mtu anamjua hata nisipomtaja. Wakati wa ile ishu ya Feisal sikuelewa kwa nini aligoma. Nilikuwa namwambia mdogo wangu Feisal, umezingua, kumbe alikuwa na haki ya kufanya vile. Na mimi nimepitia hayo. Ndio maana sasa hivi namuelewa Feisal. Ukiona mtu amezungumza, muache azungumze, maana amezidiwa. Mimi sipendi unafiki na sipendi ugomvi na mtu. Niliipenda Tanzania, lakini sasa hivi naichukia kutokana na vitendo ninavyoonyeshwa. Majini yamekuwa mengi kwangu na mimi sitamani tena kuja Tanzania. Naogopa. Nimewaambia wanayanga waniache, mimi sio Mtanzania, mimi ni Mkongo. Naona nilikosea kuja kucheza Tanzania. Mashabiki wa Simba sina shida nao, wananiombea mema sana, hata kwenye DM wanakuja wananiambia kaka tulia, tutakusapoti na kukuombea. Nampenda sana Ahmed Ally, ananisaidia kunitetea pale ninaposhindwa. Asanteni sana wana Simba, Mungu awabariki. Hivyo ndivyo anamaliza kuandika Fiston Kalala Mayele, na huu ni waraka wake ambao ameuweka wazi mara baada ya kushindwa kwenda live katika Insta story yake, ambapo hapo jana jioni alisema atakuwa live, lakini hilo limeonekana kushindikana na kuzua sintofahamu kwa watu wengi kweli kweli, kuwaza kwamba kwa nini imekuwa hivyo, nini kilitokea mpaka Fiston Mayele ashindwe kwenda live, na mwisho wa siku basi ikazua taharuki. Lakini yeye mwenyewe amezungumza na kusema ya kwamba kuna viongozi ama kuna kiongozi mmoja wa Young Africans ambaye ndio tatizo kubwa kwake na amekuwa akimtumia meseji za vitisho, na anasema hata sakata la Feisal kipindi linatokea ilionekana wazi kwamba changamoto ambayo alikuwa anapitia ni vyema kwa wakati ambao aliweza kuzungumza, na wakati ule alikuwa muelewi Feisal, ila kwa sasa kwa anachopitia yeye ameelewa kwa nini Feisal aliamua kugoma kwa kipindi kile. Hiki ndicho ambacho amekizungumza Fiston Mayele, na anakiri kwamba Bugatti anamnyamazisha, lakini yeye hataki kunyamazishwa, anataka kuongea ili kutema sumu ambayo yuko nayo. Lakini utakumbuka pia Manara naye huwa hakai nyuma kwenye masuala kama haya, huwa anajitokeza na kuweza kuzungumza na wachezaji, ambapo anawatuliza kutokana na mambo ambayo yanatokea yakienda ndivyo sivyo. Manara naye pia ameweza kuandika, kama utafahamu kwamba aliandika hapo jana kwamba my friend Fiston, kila jina zuri wanayanga tumekupa, kila heshima uliyostahili kwa kile ulichokifanya kwetu tumekuonyesha. Tulikuita mfalme na mimi nikawa natanguliza jina la King Pele kabla ya utaji wako. Tulikuimba kwa kila nyimbo yenye hadhi, ukawa ukienda hata kanisani Jumapili unakaa viti vya mbele. Hata kwenye profile yako ya Insta umeandika ni top scorer wa CAF Confederation Cup 2023, ni connection direct na Young Africans hiyo. Ulipodhiakiwa na wapinzani wetu na baadhi ya wachambuzi, wanayanga ndio waliosimama na wewe. Unakumbuka ile vita ya top scorer na George Mpole? Huna kumbukumbu nzuri na wananchi katika hili? Alichangiwa hadi michango, lakini tulisimama na wewe. Ulipokuwa hufungi ulinangwa mno, lakini wanayanga waliendelea kukutia nguvu na kukupa ujasiri. Uliandikiwa makala nyingi na baadhi ya wachambuzi wanaokuchuuza leo. Tukatoka hadharani kukutetea bila haya. Mimi binafsi ndiye binadamu niliyekuposti mara nyingi zaidi katika miaka hii kuliko yeyote yule. Mshindani wako maybe ni Zailisa.
Inawezekana wachache miongoni mwetu wanakosea, lakini kuitaja Young Africans na Tanzania yetu katika andiko lako sio sawa. Ni wananchi waliokuwa wanabezwa zaidi kwa wewe kutopata muda mwingi wa kucheza kule AFCON, lakini bado unaona watu wa Yanga ndio wabaya wako. Mimi nakupenda mno na wewe na nchi hii najua, lakini acha nitumie platform ile ile uliyoitumia wewe kukuasa kitu. Huku mitandaoni huwezi kupendwa na kila mtu, hata uwe Messi au Ronaldo. Hii ni dunia nyingine kabisa na inajitegemea, na kama unaendelea kutumia social media, tambua hilo na huna budi kukubali. Ikiwa rais wa nchi anabezwa mitandaoni, itakuwa wewe mwenzio na posti hadi Ijumaa Karimu anatokea mtu anakutusi bila sababu. By the way, hata wewe ulitucharua baada ya mechi yenu na Morocco, iweje ukasirikie ukiguswa kidogo? Vumilia, na hizo ndiyo raha na karaha za Instagram. Usiingizwe mkenge na watu ambao wanawaita mashabiki wetu wa shamba ili hali wao kutokuwabeza wachezaji wao hadharani. Halafu wasichokijua, bora ushamba kuliko udigili. Nimalize kwa kukwambia kwamba Young Africans hatuna kinyongo na wewe na tunathamini sana mchango wako kwetu, na still tunakuombea heri nyingi huko ulipo. Kiufupi, wewe bado ni shujaa kwetu na alama yako haitafutika pale Jangwani. Na hicho ndicho ambacho amekiandika Haji Manara ama waraka wa kwake Haji Manara kwa Fiston Kalala Mayele kutokana na kile ambacho alikiandika kwenye mtandao wa kijamii hapo jana, akionekana basi kukerwa na kile ambacho anaambiwa ama yale ambayo anayapata kutoka kwa mashabiki wa Young Africans, akiita ni mashambulizi yasiyo na heri kwake ambayo yanamnyima yeye amani, huku akisema kwamba majini ambayo anatumiwa yanamfanya yeye kushuka kiwango na kushindwa kuwa na performance nzuri pale nchini Misri katika timu yake mpya ya Pyramids ambapo alijiunga nayo baada ya kuuzwa na Young Africans. Sasa katika hili yapo mengi ambayo amezungumzwa, lakini tumeona pia kile ambacho amekuja kukizungumza Fiston Mayele katika kubalance story, na pia unaweza kutazama hili na kusema unatazama ama vipi ama unalionaje sakata hili la Fiston Mayele, akiwataja pia mashabiki wa Young Africans pamoja na viongozi, akisema pia kuna kiongozi ambaye ndo kero na changamoto kubwa kwake. Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa, tutaweza kuyatazama na kuyazingatia ama kuyasoma katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Endelea kuwa karibu nasi, endelea kutufuatilia JAhctive TV kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.